Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.
Kila mtu ana kilevi chake.
Ni kweli.
Sasa kilevi chako ni nini?
Nategemea hichi kilevi kinaruhusiwa kusema kwenye TV. Tuachie hapo.
Yaani unajua kama mtu inawezekana ni mlevi analewa pombe. Inawezekana mwingine ni mlevi
Kuna vilevi vingi watu, kuna vilevi vingi.
anavuta sigara. Inawezekana mwingine, ndio maana nasema kilevi chako hasa ni nini? Yaani kama huwezi kusema kwenye TV.
Okay, no.
Anaitwa Juliana Tarimo anasema ushauri wako kwa vijana ambao wako mtaani na ambao hawapendi kufanya kazi au wanachagua kazi kisa mshahara mdogo au wanasema kazi haziendani nao. Upi ushauri wako?
Hii ni kwa vijana wengi sana. Wachana tuna ambao wamekaa mtaani. Kuna wale ambao hata mtaani hawatoki, wako ndani ya nyumba. Vijana wengi wanapenda, I think hata wenye elimu, na hii sio kwa wale tu ambao hawana elimu, hata wenye elimu wanakuwa wana majigambo ya kuwa na ile elimu yao na cheti na degree, hawajui swala zima la kuanzia chini. You have to start small, lazima uanze chini ili uweze kufanya. Mimi story yangu nikiwaambia nilipoanzia, watu hawawezi kuamini. Umeshanipata? Kuanzia chini, sijui Kiingereza changu nimejifunzia wapi. Hizi stage zote zinakutengeneza mtu ule. Idris Ali sasa hivi ametengenezwa na makashikashi mengi. Umeshaona? Nimeanzia chini kabisa, nimesoma Arusha Seki, shule kawaida ya kata. Ukiona wenzangu wengine hata hawajui hata kuongea, hata wengine labda unaweza kukuta hawajui hata kuandika, wengine hawana hata confidence. Unajipa mwenyewe hizi. Nimeiba vitabu library, nimejipendekeza sana yani kwa watoto wa kishua wale. Sio kama eti niweze kupata maisha mazuri, no. Nilikuwa nimejipendekeza kwa nipate tu namba za simu tu tuna chat nijue Kiingereza. Umeshanipata? Mpaka najua Kiingereza na vitu kama hivyo. Kuja kukaa kwenye movies, kufanya nini, kuingia kwenye entertainment industry, nimekazana, unaanzia chini. Nimeanza mimi kazi ya kutafuta mamodo, ile ikija tangazo unaanza kupigia, mwanangu unahitaji, unaweza kazi hii, unaweza hii. Napata zile vipercent vyangu, umeshanipata?
Okay,
Pale pale kwenye kampuni nikaona kuna watu ambao wanapiga photography. Nikasema hapana, haiwezekani, ngoja nijiongezee na kitu kingine. Siku hamna kazi ya umodo nitafanya nini? Si nitapiga picha. Nikaanza kujifunza photography polepole, nikaanza kupewa kazi za ndani, zikaanza mambo ya harusi, nikaanza kupiga, umeshaona? Nikajifunza editing na vitu kama hivyo, naweka passion, nikaanza kufanya, umeshaona? Moja kwa moja nikaja kupewa head of photography, umeona, kwenye kampuni. Nikaja kupewa katika mwaka 2013 nadhani, no, au 2013 mpaka 2014, katikati ya mwaka, mabango yote ya Bongo asilimia karibia 80 ilikuwa ni kazi yangu mimi.
Ulipiga. Okay.
All the billboards, kwa sababu nilikuwa sivuti mpunga kulingana na kazi unazoziona. Umeshanipata? Navuta mpunga wangu labda kalaki 5, kalaki 2, kalaki 6, umeshanipata? Lakini najikusanya, unajua ile najipanga mpaka nakuja kufanya kitu fulani, tunaweka plan kwamba tuende fanya aje, tuende na BBA, tunaenda. So nimeanzia ni chini kabisa, ni kuna siku nyingine unaingia kazini haujui jinsi ya kurudi nyumbani. Achana na kufika kazini. Kazini umefika, hujui jinsi gani ya kurudi nyumbani. Nilikuwa nalala jikoni mimi. Bosi anakuja asubuhi ananiambia, nimefika tu mapema. Lakini nimelala pale, nalala kwenye ile ilikuwa ni mbao ile ya jikoni ile, mgongo unauma kweli yani. Unatembea kama robot, marobot tumeanza zamani. Unatembea yani lala pale afu kuna mbu nini, lakini unakaza, all in all unajua ni kitu gani ambacho unakitaka katika maisha.
Umeanza kuwa robot na miaka 10 na kitu eh? Okay.
Demu anakupigia, wewe uko wapi? Naambia niko home. Poa, anakuja, usije, unajua kabisa jikoni. Unakuja je jikoni? So vijana I feel wanaogopa sana ku start small. Umeshaona? Huwezi ukawa mtu mkubwa eti kwenye kampuni ya mtu fulani au kwenye kampuni yako ukaamua ufanye kitu fulani bila kupata experience. Na experience unapata kwenye kufanya fanya kazi ndogo ndogo, kujaribu, inakupeleka sehemu ambayo unahitaji kufanya. Waangalie interview ya Steve Jobs, aelezee jinsi gani ameweza kutengeneza Mac kupitia hivi vikazi vidogo vidogo, kujifunza sijui typography. Ndio maana unaona ina muonekano tofauti na sehemu nyingine. Vitu vidogo vidogo wanasema it's the dot zina connect baadaye.
Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.